69 Media exclusive update.
Na mashabiki. Kaka, habari yako?
Sawa, mambo vipi?
Poa, mzima wewe? Mbona umepoa?
Haina kupoa.
Haina kupoa. Nyama kindakindaki.
Sana.
Young Africans jana ameendelea kokota.
Jina langu kwanza. Mnaitwa Bantu Baba Family Bay. Na nataka nijibu mada yako ya msingi. Unasema Yanga?
Jana Yanga ameshinda. Ameondoka na alama zote tatu muhimu. Alama tano sasa mmeachwa na Yanga.
Nasema hii ligi kila mtu acheza mechi zake. Hii ligi kila mtu acheza mechi zake.
Unaiona Simba katika mbio za ubingwa msimu huu?
Hii ligi bado mbichi. Naomba viongozi wajipange vizuri na washabiki na wanachama. Bingwa tunachukua.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba kwamba msimu huu unaenda kuchukua ubingwa?
Cha kwanza kananipa jeuri au unanipa matumaini kama Simba itakuwa bingwa. Kwanza viongozi wangu walivyojipanga na mfadhili wetu Mo Dewji jinsi alivyojipanga na washabiki na wanachama jinsi walivyojipanga, ubingwa hakika kuchukua tunao. Ila nitakuwa natoa neno kidogo kwa bwana Mo, na ndazidi mara ya pili mara tatu, nataka nimshauri bwana Mo au anakaa kila baada kwa mwezi akae mara mbili kama kisemina fulani na viongozi wenzake na wachezaji na benchi la ufundi. Maoni yangu hayo, naona kama akifanya kazi anaweza akanitafuta ili msaidie mawazo. Lakini kama hajafanya hivyo inaonekana pole Simba bado hakujakuwa ile serious sana. Kwa hiyo bwana Mo ani awe anakaa na kazi, anaandaa kama semina fulani. Muda muda anakaa na viongozi, kuna muda anakaa na wachezaji ili kujadili timu yao inaendaje na kuna mapungufu gani na kuna nini walifanya na wakae na kocha wao benchi la ufundi.
Semina mara kwa mara ndani ya Simba unaona zikisaidia timu yako kufanya vizuri?
Yaani kwa moja za kujipanga na uongozi wote ujumla ulikuwa ndani ya Simba Sports akiandaa na hivyo vitu vinavyounganisha vya semina, Simba itakuwa hata kama lepa akiwa bebe mechi ngapi, wakiamua kufanya jambo hilo mambo yanaenda vizuri. Cha kwanza washabiki wenyewe tushakuwa watulivu, tushakuwa wazoefu. Washabiki wa Simba washakuwa wazoefu. Unakulijua, angalia mechi ya juzi tumefungwa au imetokea jambo kama lile, level katuua, lakini hatukuwa na panic, hatukuwa na jaziba. Inaonekana kama mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba wameiva kimpira katika nchi hii. Hawana paniki, hawana nini. Timu imeharibika karibu miaka mitatu, washabiki wametulia, viongozi wametulia, wameingia front, wametoa wachezaji, tumelizika nao. Juzi tumefungwa na mtani wetu, lakini tumelizika timu ilivyocheza.
Wazee wakaja kutoa tamko.
Wazee watoto kwa sababu ya hasira. Unajua unapokuwa na jazba, utamwona mtu kakaa kimya, lakini anapokuwa na jazba ataongea. Mtu anaweza kukaa kimya, lakini baadaye ataongea. Wazee wameumia na timu yao. Na wazee wa sasa hivi tofauti na wazee wa zamani. Kwa sababu wazee wa zamani sasa hivi kutata TV kuna waka au TV wote wanaalisha. Lakini wazee wa sasa hivi wamekuwa kidogo jaziba zao kidogo zipo zile kali. Ndio kama vile mmesubiri mechi imeisha, wametoa tamko lao la kwenye moyo wamelitoa. Lakini ngomba kila bamchai wapo mpaka TV boni sasa ngopote wanaalisha. Serious na kueleza mimi. Kwa sababu wazee walikuwa na jazba. Hapo na wazee ile kazi wanajua hatari. Yaani kwamba kina baba mchai wapo, babangu mwenyewe mzee Bantu Baba alikuwepo, babangu alikuwa kiongozi basi Sports. Balaa lingekuwepo ungeona. Ukikuta viongozi wote pale wanaalisha na kazini wasingeenda. Haiko sababu sasa hivi wazee waliobaki wana kidogo na jaziba zao sio zile kali. Yaani kuna wazee walioenda kaburini na Simba au itanii. Mtu atoka kazini kwake jioni anafikiria Simba. Sio sasa hivi mtu anafikiria kwanza hela akaipatie Simba. Wazee wa zamani hakuwa hivyo. Wazee wa zamani walikuwa tukatafuta riziki za netu.
Upupu ungeenea.
Mimi nakwambia yule kwa baba mchai wapo balaa ungeliona Tanzania mzima. Na mpaka hiyo kioko mwenyewe sio wale marefu watu walifanya mambo ya ajabu ajabu. Wangejuta kuzaliwa. Kwa hiyo natoa rai. Wazee sio ishu kuongea, ishu watende hayo muoneshe advertise kweli. Wazee wa Simba kama wanaweza kweli kufuata nyayo za wazee waliokufa, wafuate nyayo kweli kweli. Mimi Bantu Baba naongea.
Wasitoe mikwara.
Yaani usiongee mkwara, ukiongea tu bwana sio nini? Mtu atarudia yale yale. Wewe unaisha kwanza advertise. Kama lepa wote akiharibu mechi ya Simba wanaalisha tu. Kiongozi wote akiwa anajumu Simba wanaalisha tu. Watu kwanza advertise hiyo. Lakini advertise hiyo haiwezi kutoka mashirikiano hamna kada matawi au wazee wenyewe kama hawajakaa kwa pamoja.
So wamesema watapeleka sanda.
Wamesema kama atakirudia tena, sasa itaki kurudia tena. Yaani kwanza tu advertise kila mechi. Mtu akiharibu mechi ya Simba wanaalisha.
Muharo huo unatembea.
Yaani wanalisha tu. Ndio kama jibu utalipata.
Simba sitakuwa inaogopwa.
Asi ndio vizuri. Sasa tutazalilika ujue. Yaani mtu hela unayo, mke mzuri nyumbani unayo, lakini huna amani naye sababu Simba hafanyi vizuri. Yes.
Kwa hiyo wapige muharo.
Kama mwana anakuambia hela anayo, lakini kama Simba hajafanya vizuri furaha na mo. Kwa hiyo ili wawe na adabu. Aonyeshe kwa advertise. Yes.
Muharo.
Yes. Alisha taarifa marefa wote wanaalisha. Yaani mtu yote kwanza hii ligi kwa mechi inaendelea kwanza leo, kwanza kesho. Mtu atawaharibia Simba tawa. Na sisi niseme nini mimi hapa jamaa? Serious nakwambia hivyo. Na hicho kipande usikikate, wewe peke moja kwa moja. Yes.
Ni mwendo wa muharo.
Kwa sababu Simba tunaonewa. Wewe mwenyewe pia unaona dadangu. Simba sasa hivi anapiga mpira. Tuseme Barcelona, sio Arsenal. Tulipata kocha mzuri, ametusaidia, ametuletea kocha mzuri, ametuletea wachezaji wazuri. Mpanzu huyu hapo kishatua. Faisal Mungu akijalia huyu hapo anatua. Ukizumbi naye Mungu akijalia anatoa. Yaani unajua vizuri. Sasa akitoa wote jamani dirisha dogo sana kwa balipa wote watakuwa wanabeba Yanga tu. Kwa naomba kwa wazee watoe advertise. Sasa advertise waanze kuitoa kwenye ligi hii. Kwanza mechi unapata kwanza kesho kutwa mechi yote inakuja. Mtu kaiharibu Simba Sports, mtu anachukia Simba Sports wanaalisha tu.
Kwa wiki ama
Yaani nimetaka kujua wazee kweli, mimi nikitaka kujua wazee Simba wapo. Waniondeke advertise waniwekee.
Ili mradi mtu adhalilike.
Sio wanatuzalilisha si. Unajua sio wanatuzalilisha ujue. Unajua mimi naweza nikalia ujue hapa wanatuzalilisha.
Pole sana mwana.
Ila nachoomba tu. Viongozi wa Simba Sports, Bwana Mohamed Mo na kamati yake yote, tuwe watulivu. Bwana Magoli umetuletea watu vizuri, na Bwana Magoli namuomba asiwe na jazba. Kama amefanya hivi, lete mawe. Kama amefanya mambo kama wana marefa wao, wanaona marefa wao ndio kila kitu wanawatumia. Wewe atuletee mawe kwa gharama inayota, atoe mawe. Kama mdau wapo anatafuta wachezaji wazuri, atuletee jiwe. Wao wakatai.
Shukrani sana Babu Bala.
Baba Family Bay. Nashukuru sana.
69 Media exclusive update.